Refresh.
Labda hit owner Billnass is with us leo kwenye Refresh ya Wasafi TV. And if you can recall, wiki iliyopita on Refresh exclusively, Billnass alizungumzia kuhusu ujio wa track yake mpya inayoenda kwa jina la Labda, ambayo a huge percent ya ngoma yake hiyo ni story ya kweli kuhusu maisha yake. And thereafter, juzi kati tu baada ya Billnass kuiachia ngoma yake kupitia mtandao wa YouTube, baada ya masaa machache mbele ngoma yake ilitolewa on YouTube na mtu au watu ambao hawajulikani. And Billnass alitufahamisha kuhusu taarifa hiyo on his Instagram page. Ilikuwaje mpaka ikatolewa, imerudi vipi? Maswali yote hayo Billnass anayajibu hapa on Refresh.
Pale ilivyotolewa mimi sijui, yani kwa sababu sijui ilitolewa muda gani. Kwa hiyo sijui hata mara ya mwisho ilikuwaje, sababu hiyo habari ya kutolewa nilifanya kupiga simu na mtu bwana, wewe naona video yako imetoka. Kwa sababu ni mtu ambaye anaijua video, kwa hiyo nikajua anavyoniambia imetoka kwamba yani ndo kaiona labda, umeona kaiona YouTube, umeona kwa nikamwambia nimeitoa. Kwa hiyo naye alivyosikia nimeitoa akajua mimi nimeitoa. Kwa hiyo tumemalizana hivyo. Sasa baadaye naona comment kwamba video watu wanasema hawaioni. Na mimi mwenyewe sasa mwenye video yangu pia sioni. Kaona hapa ngoja nicheze na MX. MX sasa hapatikani. Sasa hapo ndo kichwa kaanza kupata moto. MX sasa simpati sijui nani. Sasa kila mtu naomcheki anani, mwingine ananiambia hivi, mwingine iko hivi, unaona kila mtu ana kesi yake tofauti. Uzuri ndo nikaja nilipopost ile kwa sababu nilikuwa sina mtu wa yaani unajua yani nilikuwa kwenye mood mbaya sana. Unajua hii kitu mpaka kikukute wewe mwenyewe. Sababu mimi mwenyewe nilikuwa naona tu msanii mwingine analalamika hapa video YouTube. Unaona? Vipi? Yaani kuna jinsi unavyoiona uzito wake. Kwa hiyo muda huo ndo nikai. Uzuri ndo nikapata mtu mmoja pale pale ofisini kwa MX akanicheka akaniambia umeona mama imekuwaje? Ngoja sisi tuanze kuishughulikia hapa ofisini. Kwa akaishughulikia, nashukuru Mungu imerudi. Kwa hiyo tulichofanya tu ni kubadilisha password na nini. Umeona? Kwa I think ni watu wanachezea link kwa sababu kwa mfano link ya Tagi Ubavu hadi leo kuna vitu ina shida lakini haijakaa sawa. Umeona? Lakini sikuwahi kuzungumza kokote yani kwa sababu mimi sio vitu vyangu. Lakini sasa naona tena hii tena nyimbo ina masaa sijui matatu kwa sababu muda uliotoka yani sijui ni muda gani, lakini muda ambao mimi na realize video kwamba haipo YouTube ilikuwa tu kama ina masaa 4, yani ina umri wake bado hata haijafikisha hata siku moja.
Lakini vipi kuhusu zile comments za mabishano zilizokuwa zikiendelea mitandaoni kati ya Billnass na Steve Nyerere? Steve akidai kwamba Billnass apige kazi tu, aache kulalamika, asije kuangukia kuwa Marioo. What really happened?
Ya comedy zake asiweke kwenye vitu vyetu. Yani ile ni mimi ni kazi yangu. Yeye kama anataka comedy si hapo majukwaa ya comedy. Alafu mimi sio mtu ambaye una vibe naye. Yani unajua kuna mtu angefanya hivyo labda Idris au na pia yeye mwenyewe hata Idris pia kuna mita hawezi kuvuka. Anajua mtu hata kama anavyokutania isiwe saa too much. Kwa sababu siku hizi naona watu wengi unajua wananivaa vaa. Yani watu wanaweza kuandika tu chochote kwa sababu Billnass ana kitu hiki hiki. Hasa mimi hiyo pia sipendi. Wewe unavyoona mimi naweza kuwa Marioo. Alafu mtu ujue ndio ile unasema anaisifia mvua ujue imemnyeshia. Ukiona mtu anaona kama mtu akizidiwa anakimbilia Marioo, ina maana labda iko kitu yeye ana experience nacho au anakijua kwa namna moja au nyingine. Mimi hizo issue lifestyle yake Marioo siwezi kuwa kwanza. Ndio maana nina vitu kama Tagi Ubavu, yani unajua kabisa kwamba huyu mimi na my lifestyle yangu siwezi kuwa Marioo kwanza. Alafu asiongee vitu vingi. Yani mimi niliandika message yangu very clear. Wala haikuwa na haja tena tuanze kujibizana mambo sijui Marioo sijui nini, kwa sababu huko tutaenda itafika sehemu nitaonekana sina adabu. Kwa sababu mimi na side zote, ukitaka niwe mwema kwako nitakuwa mwema, ukitaka nionekane mtu mbaya nitaonekana tu mbaya, kwa sababu unataka nionekane mbaya. Umeelewa? Ila mimi nimechagua kumheshimu, sio yeye alitakiwa achague kuniheshimu pia. Yaani tuheshimiane iwe hivyo. Kwa sababu sio kila mtu ana mipaka yake. Umeelewa? Kwa hiyo anavyoenda kuongea vitu vingine, mimi nilimpa tu ushauri kwamba kama unaamua kusupport kazi yangu, isupport. Kama unaamua kuiacha, na sio unaweka captions za kimajungu majungu. Unajua ile caption mtu mwingine akaichukulia, lakini angalie vitu alivyoweka, yani kuna vitu ambavyo yeye anavitaka, unaviona. Yani kama mtu una akili timamu unaona kabisa huyu ana mambo yake. Umeona? Sasa mimi vitu hivyo nishavuka, sitaki mambo hayo, sitaki kabisa.
Na kama ulivyosema hapo mwanzo kwamba wewe na Steve sio washikaji wa karibu kihivyo, maybe if I ask, ushawahi kukutana na Steve Nyerere?
Ukienda kuzika utaacha kukutana naye. Utakutana naye tu. Misiba inavyozidi kutokea na mimi nakutana naye hivyo hivyo. Nakutana naye misibani. Hamna. Hiyo nimemwambia tu aone kama pia anachokifanya yeye asije akaona kama ni kazi kubwa. Mtu yote anaweza kusanya rambirambi. Kwa hiyo ukiambiwa kusanya rambirambi unashindwa. Ukiambiwa ujitoe, vitu ambavyo sema tu ana moyo wa kujitoa, anaheshimu hilo, lakini asifanye kama big deal. Yaani anavyosema kwamba mimi nitakuwa Marioo, kwamba yeye ana shughuli gani hapa. Usiende huko sana kwa sababu, lakini tu mimi ninachotaka mtu akichagua kuheshimu na wewe unachagua kumheshimu. Hiyo ni sawa.
Refresh.